Bariki. Kwenye kitabu cha Isaia, neno ambalo tunalolijua Isaia 51, na ni Mungu alinena na wana wa Israeli, na tutaangalia katika siku ya leo sana sana, maana wale ambao tulikuwa na wao niliwaonyesha juu ya vifungo vya macho, lakini siku ya leo nitakuonyesha the stronghold in our tongue, then in our ears. Praise the Lord. Ili tuweze kufunguliwa hata masikio, tufunguliwe hata kwa maneno yetu, hata kwa vinywa vyetu. Maana watu wengi unakuta ya kwamba wamekamatwa na shetani vinywa vyao, hawawezi ongea positive thing concerning their life. But I know today kila ngome yote itafujika na ulimi zetu zitakuwa na uwezo wa kutangaza kile Mungu anataka tutangaze katika jina la Yesu. Biblia inasema katika mlango huu wake wa 51 mstari wake wa kwanza, Mungu anaanza kusema, nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki. Nisikizeni nyinyi mnaoifuatia haki. Praise the Lord. So hii ni kusema unaweza fuata haki na ukute ya kwamba still haufiki penye unapotaka kufika. Praise the Lord. You may follow truth. Unaweza follow haki yote. Siku moja kuna wakati Yesu alimuuliza mtu fulani tajiri, na yule tajiri alikuwa anataka kujua mambo ya haki ni gani. Praise the Lord. Mambo hayo ya haki. Maana alipokuwa anaangalia mambo ya haki ni kama alikuwa ameitimiza yote, kwa sababu aliambia Yesu sina okay. Alipoulizwa mambo ya haki akasema usherati, mambo hayo yote akayatanja. Praise the Lord. So kuna watu ambao hufuata mambo ya haki, hawafanyi usherati. All the 10 commandments tunaitekeleza, tunaitimiza, lakini unakuta ya kwamba hata kana kwamba unaifanya unashindwa. Kwa nini? Shida gani katika maisha yangu? Na ndiposa Mungu akajaribu kutuelezea, anasema nyinyi mnao mtafuta Bwana. Praise the Lord. Kuna wao wanaotafuta haki na then unatafuta Mungu, na unatafuta Mungu kwa sababu unataka hata haki yake itekelezwe katika maisha yako. Unataka maisha yako yapate kufunguliwa, unataka kusonga na kuendelea. Na ndiposa sio tu kutafuta haki, lakini unamtafuta Bwana ambaye unajua kwamba huyu nikimpata maisha yangu yatageuka. Praise the Lord. There was a time, na huwa nakumbuka hiyo siku sana, nilikuwa na shida nyingi na nilikuwa naangalia katika maisha yangu, nilikuwa nasema sitaki kitu, sitaki mtu, but mimi nataka Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Na nikasikia, nikaanza kumtafuta, kumfuatilia, kumtafuta, kwa sababu kuna maisha ambayo nilikuwa naishi sitaki kuishi, lakini haikuwa inaniondokea. Praise the Lord. Na jambo moja niliyokuwa najua, nikimpata Mungu ataniongelesha, ataniambia ni kitu gani ambacho kinachoniangamiza. So hao watu ambao wanaoangamia, Mungu anawaambia kwamba angalieni mwamba ambao mlitolewa. Praise the Lord. Mungu anapoongea na wao wanamtafuta Mungu, lakini wanapompata Mungu anawaambia kwamba ningetaka muangalie mwamba uliotolewa. Bwana wetu apewe sifa. So ngome moja inayoweza kukamata maisha yako na ikuzuie kwenda mbali, na ndiposa nimekuelezea kwamba ningetaka niongelee juu na wewe juu ya hata ya ngome za masikio. Praise the Lord. Kwa sababu ili uweze kuelewa mwamba, kwa sababu hao wana wa Israeli ili watabue uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kushongwa. So without getting information in our life through hearing, Kuna mambo hata wewe hauwezi jua umetoka wapi. Hauwezi jua ni maagano gani, ni madhabahu gani, ni ngome gani ambazo zimewekwa kwenu. Praise the Lord. Ninakumbuka siku moja, sio bali sana. I remember it was 2016. Wakati nilipokuwa naomba 2016 December, nilipokuwa nikiomba kwa sababu ya kuingia Eldoret. Wakati tulipoongea na bishop akaniambia sasa nataka uje, na akaniambia mimi nimehamia Nakuru. So nikawa naomba, nikachukua wiki zangu karibu wiki 3, nikaenda Heaven's Gate kutafuta uso wa Mungu. Praise the Lord. Na ijapokuwa nilikuwa naombea huduma yangu, lakini nilikuwa naangalia, naomba Mungu aniwezeshe nielewe ni mambo gani haya ambayo yanazima maisha yangu nisisoge na nisiendelee. Praise the Lord. Na kitu moja Mungu alichoniambia nilipofika katika maombi, nikaomba, nikaomba, Mungu akaninenea akaniambia kwamba mumekuwa katika utumwa na 70 years yenu imeisha. Praise the Lord. Miaka 70 imeisha. Nikauliza miaka 70 aje ya utumwa? Na nikasikia sauti ikiniambia, hebu ulizia kwenu usikie 1946 ndio familia yenu ilianza. Praise the Lord. Familia yenu ilianza 1946. So baba na mama walikuja kwa pamoja 1946. Bwana wetu apewe sifa. Ikawa na familia, kukawa na familia. So kama tumepingwa, tumezuiliwa, kuna maagano na madhabahu yalipandwa na yameinuka, yamezuia familia yetu for 70 years since our family started. Kutoka wakati familia yetu ilianza, imeishi maisha ya kupigwa. Na nikapigia, nilipopata hiyo nilipigia my sisters, nikauliza ikoaje familia yetu, niambie ilianza aje na inaendeleaje na imekuaje. Wakanielezea kila kitu at those years, mwanzo wa hiyo jamii. Praise the Lord. So shetani wakati mwingi hujaribu kuzuia masikio yako yasipate habari ya hata penye umetoka. Maana when you get information you can get release. Unaweza kufunguka ukipokea information. Na ndiposa shetani nimekuelezea kwamba kuna gome tunaita gome ya masikio, inazuia masikio yako yasipokee any information inaweza kukusaidia. Bwana wetu apewe sifa. Hata ukiipokea wakati mwingine unakuta ya kwamba hauielewi, ni kama inapita, unaisikia lakini ni kama inapita, hauwezi kuitafakari. Hakuna wakati unaketi chini hiyo habari unatafakari na unauliza, na hii mambo, hii uchawi, hii hali ya familia yetu, hii kulikuwa. Bwana wetu apewe sifa. Unakuta ya kwamba unaipuuza, unaiashiria, na hiyo gome inakuwa na uwezo kabisa wa kushika na kuangamiza jamii yako. So katika hili neno Mungu anatuonyesha kwamba hamujawahi sikia nyinyi mnayemtafuta Bwana, angalieni ule mwamba uliotolewa. Na nimekuelezea tunaangalia ule mwamba katika hali ya kusikia. Maana hata hao wana wa Israeli hawakuwa wameuona, lakini waliusikia and they imagine. Okay, sasa Mungu anawaambia kwa sababu umesikia, you can create imagination. Bwana wetu apewe sifa. Si unaweza ambiwa jambo alafu in your mind you imagine. Bwana wetu apewe sifa. So anaambiwa angalieni mwamba wenye mliochongwa. Kila mmoja wetu kuna mahali tulipotolewa. Kuna mwamba ambao ulichongwa. Na any information ya kutoka kwa familia yenu inaweza kukusaidia sana kusoga katika maisha ya kiroho. Inaweza kukusaidia hata kana kwamba umefungwa miaka mingi, una uwezo wa kujifungua. So Mungu anamwambia simuangalie hiyo miamba.
Na Biblia inasema mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa. Praise the Lord. So tunapoangalia, kila mmoja huangalia his source, nimetoka wapi? Hii vita ambayo napitia kila wakati, nimetoka wapi? Nilizaliwa na nani? Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Na ukitambua umezaliwa na nani, utapata nguvu na uwezo wa kuelewa ya kwamba kumbe haya ni kwa sababu ya ABCD. Ukiangalia mtu kama Abraham, before awe mtumishi wa Mungu, the father of faith, walikuwa na abudu jua. Their God was sun. Praise the Lord. Na ndiposa ukiangalia hata wana wa Israeli walipokushindwa kujitunza wakati mwingi, walikuwa narudia ile miungu. Praise the Lord. Walikuwa narudia miungu ya mataifa mengine, kwa sababu hata kana kwamba walitolewa kwa baba yao, kulikuwa na connection ya miungu katika hiyo familia. Ibrahim alikuwa ile miungu aliyokuwa na abudu, utakuta hata wana wake walikuwa wanaenda alafu wanarudi pale, wanaenda alafu wanarudi kule. Praise the Lord. So Mungu anawaambia angalieni miaba yenye umetolewa. Na kitu moja ambacho ningetaka kusema ni ya kuwa kuna hata dhambi ambazo huwa zimetukamata, unajaribu kuiacha unashindwa, lakini ukiangalia mwaba wako utaishinda penye umetoka. Ukitafakari, ukiangalia kwa undani, hii ndio mwaba niliyotolewa, hii mwaba ilikuwa aje kabla nichogwe hapa, hii mwaba ilikuwa aje zamani? Ukitambua na ukielewa vile mwaba ya kwenu ilikuwa, you have power. Una uwezo wa kutoka kwa ile mwaba na unaweza inuka as a new family. Unaweza inuka as a new nation. Bwana wetu apewe sifa. So ndiposa Mungu anawaambia kwamba angalieni. Na ndiposa nilikuwa nikiangalia neno kwenye kitabu cha Revelation 2:7. Inasema, okay, ni 2:7, 2:11, 3:6, 3:13. Ukiangalia katika hiyo maneno yote, Mungu anapoongea na kanisa anawaambia kwamba yeye aliye na sikio na asikie neno lile hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Praise the Lord. Huyu ni Mungu anaongea na makanisa, lakini anawaambia kwamba yeye aliye na sikio. Praise the Lord. Na nilikuwa nikiangalia wakati Mungu anaposema yeye aliye na sikio, na nikiangalia kila mmoja hapa ako na masikio. Kumbe kuna wao wako na masikio lakini hawasikii. Bwana wetu apewe sifa. Kuna watu wako na masikio walielezewa habari ya kwao, habari ya jamii zao, penye umetoka, lakini wako na masikio, kumbe waliambiwa lakini hawakushika. Bwana wetu apewe sifa. So wakati mtu asiposhika chochote, Roho Mtakatifu anasema hana masikio. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru ugaga ũyũ ndarĩ na matu. Rĩrĩa wakati ambapo umeambiwa jambo na haulishikamanishi, hauelewi chochote, anasema uko na masikio lakini hausikii. Na ndiposa anasema yeye aliyo na sikio na asikie. Hata siku ya leo kuna watu Mungu anataka kuwafungua. Kuna watu Mungu anataka kudeal with their foundations penye umetoka, ili uwe na uwezo wa kusoga. Lakini kuna shida, masikio yenu au yako yameshikwa na gome ili usije ukasikia. Praise the Lord. Na ndiposa unakuta wakati mwingi hata wakati kumenenwa neno ambalo linaweza kufaidi maisha yako, linaweza kukusogeza, unakuta ya kwamba unalisikia lakini halikusaidii, halikufungui. Bwana wetu apewe sifa. Wakati mwingine huwa naangalia, ukiangalia maisha, okay, katika neno la Mungu, ili tuweze kufuja hata the spirit of poverty katika maisha yetu, Ni neno tu limeandikwa, na ukilitekeleza neno utagundua ya kwamba utashida. Praise the Lord. Ukiangalia katika Biblia kuna mama ambaye tunamsoma sana, mwenye Elija alikuja akamkuta akiokota kuni. Alimwambia kwamba nataka unipee mkate ulio nao. Alimuomba maji, alafu akamwambia nipee mkate. Yule mama akamwambia mkate yenye niko nayo ni ya mtoto na tukikula tutakufa. Praise the Lord. Lakini Elija akamwambia si unipikie tu. Bwana wetu apewe sifa. So kama yule mama hangekuwa na masikio, angekwamia hii mkate ni ya mtoto na nikipika tutakufa, angekwamia pale. Lakini alisikia sauti hiyo ingine, hata kana kwamba ni ya mtoto, si unipikie tu. Bwana wetu apewe sifa. So our deliverance, ukombozi wetu, na ndiposa shetani anatufunga macho ili usisikie neno ambalo litaleta ukombozi wako, litafanya wewe uwe tofauti na wengine. Kwa sababu alipolisikia neno, hata kana kwamba alikuwa na excuses, akaambiwa hata kana kwamba ni ya mtoto si unipikie. Alipopika, he was totally different with others. Wakati watu walipokuwa nasema ya kwamba hakuna chakula, Bwana wetu apewe sifa, na wengine wanakutana nao wameenda kukata kuni zao za mwisho wakuwapike wafe. Yeye alikuwa anawaambia kwamba mimi nilisikia neno, Bwana wetu apewe sifa, nilipika yangu ya mwisho na kukawa na mwanzo wangu mpya. Wakati mtu amesikia neno na masikio yake yamefunguka, hakuna ngome za masikio, Bwana wetu apewe sifa, unaweza jikatanisha na all the stronghold ambazo zimeshika jamii yako na maisha yako, na uwe na uwezo wa kusonga na kwenda mbali. So huyu mama alipata baraka, alipata ushindi. Nilikuwa nikiangalia kitu moja ambacho ningetaka kusema ninapoongea juu ya the hearing. Kitu moja ambacho nilikuwa ninaangalia nikanena kio, ili mtu asikobolewe, ili tuishi tukiwa watumwa wa shetani. Siku moja wana wa Israeli walipokataa kumsikia Mungu, Jeremia akatumwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Jeremia, I think 47, kabu enda uambie wana wa Israeli ya kwamba wanitumikie mimi Mungu wa mbinguni. Wao wakasema sisi hatutakutumikia. Bwana wetu apewe sifa. Na wakasema maneno yaliyo hapa, sijui kama nitaliona kwa haraka nikusomee. Nimelisikia nikiwa hapa nikasema nilitanje na nikuelezee. Okay, sikumbuki ni Jeremiah. Mr. Pastor Goge, kama unaweza likumbuka hilo neno ambalo wanasema ya kwamba sisi hatutaasha kutumikia malkia wa agani, ati tukutumikie Bwana. Wanasema ya kwamba sisi wachichana wetu wataenda kukata kuni, wengine nao watamold. Praise the Lord. Na wazee wetu nao watatoa hiyo dhabihu. Praise the Lord. Sijui kama umeliona. Bwana wetu apewe sifa. So kitu moja ambacho ningetaka kusoma, tutalisoma, tutaliona, Pastor Goge atatutafutia. Hata najua brother yangu pale naye ananitafutia. Praise the Lord, ili niweze kukusomea. So kitu moja kinachosaidia mtu katika maisha yake ya kirohoni, nimekuelezea kwamba hearing can deliver you. So usiposikia unaweza ishi katika hali ya utumwa miaka yote. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba kupitia manabii tulikobolewa. We are delivered from through prophet. Na prophet he carry only a word. Nabii hubeba tu neno. Bwana wetu apewe sifa. So kupitia manabii taifa hukombolewa. Bwana wetu apewe sifa.
So without a prophet, bila prophet ambaye hukari the word, nation inaweza ishi katika utumwa. So tunaweza kukombolewa kupitia kusikia. Nilikuwa nikiangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Judges mlango wake wa 7 kidogo mstari wake wa 9, inasema hivi. Judges chapter 7 verse 9 inasema hivi: ikawa siku usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kabini, maana nimeitia katika mikononi yako. Praise the Lord. So ni Mungu. Ukisoma katika huo mlango wa 7 ni wakati Mungu alimwambia kwamba nataka uende Gideon, uende ukapiganie watoto wangu, ukapigane na Wamidiani. Na kulikuwa kabila nyingi zimeunganika kwa pamoja. Praise the Lord. Na Gideon, Mungu alipomwambia ondoka, akaita watu, wakaja 32,000 people wakamsigira. Lakini Mungu akamwambia hao watu ni wengi sana, sitaki kujitukuza na hawa. Ambia yoyote aliye na uoga arudi. Wakarudi 22,000, wakarudi nyuma. So akabaki na 10,000. Mungu akamwambia still watu hao ni wengi sana. Praise the Lord. Akamwambia nataka upeleke hao watu mtoni, alafu niende nikawachague kwa mto, nijue ni akina nani nitakaotumia. Akawapeleka kwa mto, akaambiwa wenye watakao kunywa maji na mikono wakiweka kwa mdomo uwaweke kando, na wale ambao watakaye kunywa maji wakiwa wameinama kama ng'ombe na uwaweke kando. Wale walikunywa maji kama kwa mikono wakawa 300, na hao wengine wakawa 900 na 700. Akaambiwa hao 900 700 waambie waende nyumbani, ubaki na hao 300. So Joshua alipoangalia, Gideon alipoangalia, I have only 300 men na ninaenda kupigana na Mungu, akawa na shaka. Mungu akamwambia nataka uende kwa kambi, tent ya maadui zako, alafu usikie. Praise the Lord. Usikie kile, kwa sababu nimeweka sauti yangu pale ili ujue kutoka kwa maadui nimekuchagua. Bwana wetu apewe sifa. So Gideon akashuka. Ndiposa nimekuambia kwamba through hearing you can receive deliverance. Mstari wake wa 10 nasema, lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kabini. So Mungu alipomwangalia akamwambia nenda, lakini akaona anaogopa. Akamwambia ukiogopa, tafuta Pura ambaye ni mtu ambaye anakusaidia, mwende pamoja na yeye. Na walipoenda, Biblia inasema ya kwamba nawe utasikia wanaoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu. Praise the Lord. So through hearing unaweza kuta ya kwamba mikono yako ni dhaifu, haina uwezo, hauna uwezo wa kumiliki hata baraka zako, but you can hear a word and it strengthen your heart, uweze kurithi umiliki wako. So akaambiwa shuka na ushuke kabini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kulifikia misho ya watu wenye silaha waliokuwa kabini. Nao Wamidiani, God bless you. Ni 44:17 tutaisoma hiyo ingine Jeremiah. God bless you. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wote wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideoni, okay, unajua kile kilichokuwa kinafanya Gideoni yaogope, ako na 300, alafu wale ambao wanaenda kupigana na wao, Biblia inasema ya kwamba wako kama mchanga wa, mnasoma pamoja nami, walikuwa kama mchanga wa nini? Mfano wa mchanga wa ufuoni. Bwana wetu apewe sifa. Kwa wingi. So walikuwa watu wengi sana. So Gideon alikuwa amekufa moyo.
Lakini Mungu alijua kwamba by hearing, because by hearing utakombolewa, kwa sababu katika kusikia imani hujengeka. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba faith come by hearing. So whatever you hear, na kuna mambo mawili, you can have faith, you can be discouraged, au unaweza uinuliwa. Bwana wetu apewe sifa. So watu walikuwa wengi kama mchanga, wa watu ambao hauwezi hesabu, walikuwa wengi sana, na wamekuja kupigana na taifa la Israeli. Na lile taifa ambalo linaenda kupigana limechujwa na Mungu, limechujwa na Mungu, kushunjwa mpaka wakawa watu 300. So watu hao 300 na wale watu ambao wanaenda kupigana na wao, lazima ukufe moyo. Lakini Mungu akamwambia lazima nitakutuma mahali usikie, ili ujue hata kana kwamba ni wengi, ushindi uko nayo. Praise the Lord. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba mstari wa 13 inasema, hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto. Alipoenda akajifisha hapa nyuma ya tent. Watu wamekuja vitani. Lakini akasikia mtu fulani, watu wawili, mmoja anamhadithia mwingine ndoto ambaye ameota. Praise the Lord. Mungu anataka apokee ile neno limtie nguvu aweze kuingia, aweze kumiliki. Na Biblia inasema ya kwamba natazama mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Joashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkononi mwake. Praise the Lord. Ukisoma katika mstari huo mwingine wa 15 inasema, ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwetu. So sauti, na ndiposa shetani anashika mawazo yetu ili tusipokee neno, usisipokee sauti, masikio yako yafungwe, kwa sababu ukisikia jambo inaweza kukuokoa. Sasa alipopata ile habari yote, anaambia watu, inukeni, tumepata ushindi. Na nikusikia bado haja shida, lakini kwa sababu masikio yake yamesikia, ameamini ya kwamba mimi ni mshindi. Bwana wetu apewe sifa. Kile kinachofanya hata siku ya leo niamini ya kwamba I am a conqueror, hata kana kwamba sijashinda, ni zile sauti nilizosikia Mungu akinena kunihusu. Praise the Lord. Those voices, hiyo sauti inanitia nguvu, inafanya niinuke hata kana kwamba nimeregea, inafanya niinuke hata kana kwamba sina nguvu, na ninaamini ya kwamba nitamiliki na nitafika hatima yangu. So sauti, na ndiposa shetani anashika masikio ili watu wengi wasipokee neno, waishi katika utumwa, waishi katika uoga na vifungo. Bwana wetu apewe sifa. Waishi katika hali ya kushindwa. Lakini siku ya leo nataka kukutangazia ya kwamba ukipokea neno na ukisikia, inaweza kukukomboa. Nilikuwa nikiangalia in the book of Acts 23, kisoma mstari wa 13, inaongea kuna wakati watu fulani walisema walikula kiapo ya kwamba lazima tuue Sauli, Paulo, lazima Paulo akufe. Bwana wetu apewe sifa. Lakini hawakuwa wanajua ya kwamba wamekula kiapo, wameongea, na ile sauti, ile maneno yakashikwa na kijana, akapelekea Paulo, akamwambia kwamba kuna watu 40 wamesema hawatakula, hawatakunywa mpaka uangamie. Bwana wetu apewe sifa. Wakati mtu amepokea neno, Na ndiposa shetani ninazidi kusema anashika masikio ili ukisikia usielewe na usielewe la kufanya, ili uishi na uangamizwe. Praise the Lord. Kama huyu kijana alisikia alafu akose kuambia Paul kile kinachotendeka, mtumishi wa Mungu Paul angeuawa, angeangamizwa. Praise the Lord. Nataka kutangaza siku ya leo, ngome zote ambazo zimeshika masikio yetu na zituashirie, ili tusije tena tukaangamizwa. Wengine wetu tumeangamizwa. Ukiangalia katika Biblia in the book of Hosea 4 inasema ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Bwana wetu apewe sifa. Na knowledge ni kukuja, inakuja. Unaambiwa jambo, oh, unaelewa, okay, kumbe ni hivyo. Bwana wetu apewe sifa. Unaelewa. Knowledge inapitia kwa masikio, unasikia jambo nawe unaelewa, oh, kumbe hivi ndivyo inafanya mimi niishi hivi. Praise the Lord. Si nakuelezea, there was a time niliishi katika maisha ya rejection. Lakini siku moja my sister akaanza kunarrate, kuniambia how I come from, vile ambavyo nilizaliwa. Oh, nikasema kumbe hii ndio huwa inaniangamiza. Praise the Lord. Kumbe nilishukiwa wakati nilipokuwa nimebebwa, na hii inaniangamiza, the spirit of rejection imenifuata. Praise the Lord. Alinielezea jambo ambalo ni la kawaida, kumbe nalo nikapata knowledge ya kile kinachoniangamiza. Wakati mwingine wapendwa, siku ya leo Baba wetu wa mbinguni anataka ufunguke masikio. Maana watu wengi Mungu amemuelezea mambo mengi ambayo yanaangamiza maisha yenu, lakini mnayapuuza kwa sababu masikio yenu yamefungamana. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Isaia ya kwamba hata Yesu akasema wako na masikio lakini hawatasikia, hawataelewa. Bwana wetu apewe sifa. Wako na masikio. Na Paulo na Isaia akaambiwa ya kwamba kwa sababu wakati mwingine masikio yetu hufungwa. Kuna ngome ambazo ni za shetani zinafunga masikio yetu, ili ukipokea any information inakuwa kama kana kwamba ni mambo mazuri, ni story nzuri. Praise the Lord. Unajua kuna mtu anaweza kukuelezea jambo ni nzuri, lakini uangalie huyo mtu uone kama huyu mtu angejua hii jambo ni lake ingemsaidia. Praise the Lord. Lakini anakuelezea, unasikia kwamba na kweli amenisaidia, lakini kile ambacho amekuelezea ni zuri, lakini kwake amefungwa. Yeye anailiongea lakini halijalifanyia chochote. It is my prayer today, ngome zote zetu za masikio ambazo zimeshika masikio yetu ziondoke katika jina la Yesu. Kitu moja kingine ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba hearing can change you. When you hear, unaweza badilika. Bwana wetu apewe sifa. Wakati umesikia, you can change. Unaweza badilishwa na kile ulisikia. Nimurajigua. Praise the Lord. Unaweza badilishwa kile ulichosikia. So usiposikia kuna maanisha kwamba hauwezi badilika. Hakuna change in your life kama masikio yako imefungwa. Na ndiposa siku ya leo natangaza ya kwamba every stronghold ambayo imeshika masikio yetu na ituondokee katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha First Samuel, ukisoma mlango wa 28 verse 5, kuna wakati Saul hakusikia chochote. Bwana wetu apewe sifa. Alikosa, hakusikia. Maadui wametokea, anakimbia kwa manabii, anakimbia kwa kila mtu, anakuta ya kwamba hakuna sauti yoyote inayoongea. Na kitu moja ambacho ninataka kuomba Mungu ni kwetu Ni ya kuwa tusifugiwe hata sauti. Bwana wetu apewe sifa. Maana ukifugiwa sauti utaangamia. So alipokuta ya kwamba hakuna sauti yoyote, unafikiria alifanya nini? Kwa sababu mtu anaishi kwa sauti, kwa kusikia. Bwana wetu apewe sifa. Anaishi kwa kusikia. Umekuja hapa kwa sababu kuna sauti uliyoisikia ukaja. Kuna mtu mwingine alisikia sauti ingine akaenda kwingine. You are here kwa sababu ya ile sauti uliyosikia. Praise the Lord. So Sauli alipokosa kusikia sauti, mtu asiposikia sauti anaweza enda kila mahali anapotaka. So alipokosa sauti, Biblia inasema ya kwamba alienda kwa waguzi, waganga. Aliuliza, alikumbuka aliulizia kuna mtu mwingine sisikii kutoka kwa Mungu, lakini kuna mtu naweza pokea sauti yake, waganga. Akaambiwa si Sauli uliangamiza wote, lakini kuna mmoja ambaye amebaki. Akasema nipelekeni huko. Akajigeuza kwa sababu alikuwa anataka apokee sauti, aelewe anaelekea wapi. Masikio yakifungwa, kanisa tutakosa direction where we are going. Bwana wetu apewe sifa. Tutaangamia, tutamalizika. Na ndiposa siku ya leo tunatangaza ngome zote. Okay, kile ambacho kilikuwa ni ya kuwa, si kusema Mungu hakuwa anaongea, lakini Saul hangesikia sauti yoyote ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Hangesikia sauti yoyote ya kumsaidia. Siku ya leo natangaza katika jina la Yesu, ngome za masikio yetu zifunguliwe katika jina la Yesu, ili tuwe na uwezo wa kupokea habari yoyote itakayokusaidia. Bwana wetu apewe sifa. Zitabua ni sauti ya Mungu. Mwathani arogocwo. Ni sauti ya Mungu inakunenea. Ni sauti ya Mungu. Mungu anataka kukukomboa. Bwana wetu apewe sifa. Mungu amewahi ongea nami kwa sauti nyingi, hata mimi, hata unakuta kwamba mtoto I remember there was a time before crutches ikuje 2007, mtoto wangu tulipoenda sikukuu nyumbani, my daughter alilala kwa sababu tulikuwa tumeleta vitu vyote hapa, tulikuwa tumebakisha katanda kadogo ka 3 ndio tulikuwa tunalala na mke wangu. So mtoto wangu hangetoshea hiyo kitanda tu, tungelala tu sote watatu. Akalala kwa anti yake. Asubuhi akaambia anti yake, kuna ndoto nimeota. Kaulizwa ndoto gani? Nimeona gitaruru, uteo. Si unaona uteo? Na nimeona mama na baba wakiwa katika hiyo uteo. Na akaambia anti. Anti akaja, anti yake wakaja kwangu wakaniambia, hebu uliza Faith ameota nini? Akatwambia niliota usiku mkiwa kwa uteo. Bwana wetu apewe sifa. Ukiambiwa uko kwa uteo unajua aje? Unajua nini? Mwathani arogocwo. Kuna kushikwa. Lazima Mungu mtapepetwa mpaka uchafu uanguke, usafi ubaki. Praise the Lord. Through dream. Bwana wetu apewe sifa. So ndoto zingine tukizipo na tulipepetwa. Tulipepetwa, tuliwekwa kwa miaka miwili, tulipepetwa 2 years. Haikuwa kupepetwa kwa siku chache, lakini ilikuwa kupepetwa kwa 2 years. Unaenda mpaka kanisani watu wanakuogea. Bwana wetu apewe sifa. Unafanya kazi, watu wanaonyeshana na mkono na kidole, unapepetwa. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. So ni vizuri ngome zote za masikio tuambie Mungu, nataka ifujike, maana I want to receive information. Nataka nipokee information hata through dreams, hata through ya watu wengine, kana kwamba hata kama hautaongea na mimi, si utumie wengine waniambie information kunihusu ili niweze kuingia katika hatima yangu. Bwana wetu apewe sifa. Naamini katika siku ya leo Mungu wetu atatugeuza, atatupea information itakayotuhifadhi, atatupea information yenye itakao kuimarisha na itakao kusaidia kusonga na kwenda mbali. Hata wengine ambao tumepigana miaka nenda miaka rudi, naamini siku ya leo kutafujwa ngome zote za masikio, na kutoka siku ya leo hata ukienda kulala utakuwa unasikia sauti ikikuambia hii ndio inayokukuraga. Hata watu wakiongea, Bwana wetu apewe sifa. Unajua watu wanaweza ongea jabu, wanaongea tu story, lakini kwako kwa sababu ngome ya masikio imefujwa, unapokea information. Unajua, unasikia, kumbe hii ndio inaniangamizanga. Wanaongea jambo ambalo ni la kawaida. Mnaenda kwa familia, wanaongea jambo la kawaida, lakini wewe unasikia kwamba hili jambo sio la kawaida. There is a voice of God. Kuna sauti ya Mungu hapa. Ninastahili niinuke, nastahili nisimame. Praise the Lord. Nimetabua mahali ambapo nimezaliwa. Nimetabua ile mwamba ambao nimetolewa. Na kwa hivyo nitafanya kitu ili nisiangamizwe tena. Na jina la Baba yetu lipewe sifa. Kwa wakati mwingine Mungu akitupea nafasi, tutaangalia ngome ya ulimi, na tuamini ya kwamba Mungu atadeal na macho yetu. Wale ambao tulikuwa nao last week, Mungu alideal nao na macho, na siku ya leo wameongezewa lingine kudeal na masikio yao. Lakini ningeomba siku ya leo mwambie Bwana akusaidie. Maana ukiangalia kwenye kitabu cha Matthew 13, Biblia inasema ya kwamba Yesu alijaribu kuelezea juu ya kusikia, na akaambia wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa anaulizwa na hawa waliopanda mbegu zingine kwa sababu walipeana about the seed, vile mtu alipanda mbegu alitawanya, akasema zingine zilianguka kwa mwamba, zingine zikaanguka kwa udongo wenye rutuba. Akapeana for about 4 stages. Praise the Lord. Na wakauliza wanafunzi, wakaenda kuuliza Yesu, na hii mfano ni wa nini? Bwana wetu apewe sifa. Na hii mfano unataka kumaanisha nini? Tuelezee, tuambie wale ambao walipandwa ile mbegu ilianguka kwa miba inamaanisha nini? Tuambie yenye ilianguka kwa udongo inamaanisha nini? Yesu aliongea juu about only juu ya hearing. Praise the Lord. Akasema wale ambao walianguka kwa mawe ni watu ambao walilisikia neno lakini hawakufanya chochote. Akakuja akiwaelezea mpaka akafika mahali akawaambia, unaona hao wamezaa ni wale waliosikia, but then they do something kulingana na kile walichosikia. Bwana wetu apewe sifa. So utakuta even in the church tutakuwa katika so many stages. Utakuta mwingine ako stage 4, mwingine ako stage 1. Lakini hiyo itategemea kusikia kwako. Bwana wetu apewe sifa. Kama wewe kusikia unakuwaga kama mwaba, unasikia neno linakaa tu hapo juu. Kwa neema mvua inanyesha linamea, kwa sababu haina mchanga linakauka. Utaishi maisha ya nyuma, utaishi maisha ambayo haina breakthrough, haina kusonga. Lakini siku ya leo naamini ya kwamba Mungu atusaidie ngome zote za masikio aweze kuzifunja, kwa sababu tunataka kutoka from the fourth stage tukuje katika the first stage, mahali ambapo tutanawiri mpaka watu wengi wakuwe wanakuuliza, na wewe what is your secret? Siri yako ni nini? Ulijua nini? Praise the Lord. Lakini kumbe alifuja ngome za masikio. Any word, neno lolote linakuwa faida katika maisha yake. Sauti yoyote, hata akiwa katika ndoto, anaamini hii ndoto nimeota sio ndoto la kawaida, lazima nitafute information through this dream, inataka kuniambia nini? Na utakuta ya kwamba utatoka from the fourth stage na utakuta katika the first stage. Praise the Lord. Na utanawiri spiritually. Hakuna nguvu zozote zitakazo kushinda, hakuna uwezo utakao kushinda. Ni ombi la moyo wangu tukubali na tujipeane.
Maana God is willing. Na ni mapenzi ya Bwana kututumia. Ni upendo wa Mungu kuashiria neno litakalo kusaidia.